Katibu mstaafu wa tawi la Simba Kirumba, mimi mwenyeji hapa.
Katibu mstaafu.
Katibu mstaafu.
Wema katibu.
Ndio.
Heshima yako.
Safi kabisa, mimi Simba damu damu.
Uko poa hapa Mwanza?
Poa vibaya sana. Leo wala miogo leo, hawatakula miogo leo. Leo watakula shenene.
Watakula nini?
Nawaambia watakula shenene.
Kutoka Bukoba.
Unachoshikilia mimi hiki, nimekuja kimakusudi. Nimekuja mazima mazima, lazima tufanye nini? Watakula shenene.
Umekuja kimakusudi.
Sisi Simba tuna maneno mengi sana. Simba sisi waga ni vitendo. Simba sisi ni vitendo. Kama kawaida wanafahamu. Hao watu wana maneno mengi sana. Wanakulaga maneno. Wanakulaga maneno, sisi tunakula nini? Tunakula vitamu. Na ndio maana Simba kwanza waulize Yanga wanashiriki mashindano gani?
Shirikisho.
Shirikisho ni mshindi wa pili hawa? Si wameshika ubingwa? Kwa nini wamekwenda sehemu nyingine ya pili? Hawana sera yoyote. Ni watu kuongea na media tu bila kufanya vitendo. Sisi Simba tunafanya vitendo. Simba tuko vizuri. Simba tuko vizuri.
Kwa vizuri kwenye sekta gani? Kwenye sekta gani?
Simba dume wako vizuri. Simba jike wako vizuri. Wao wapi? Washafeli sehemu zote. Kote wamefeli hao watu. Hawana maana yoyote ya kuongea. Ni maneno maneno tu, wamebakia maneno tu. Sisi tunafanya vizuri. Timu yao imeshafeli.
Timu yao imeshafeli?
Timu Imeshafeli.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
Imeshafeli.
Kwa nini? Kwa nini wamefeli?
Hawana nguvu. Pale kuna timu ndugu yangu. Mpaka wabustiwe ndio wanafanya.
Si wana nini?
Bustiwe. Kina Boosti.
Wana boost.
Ndio maana hata ushindi wao ni 45, ni mechi 30 tu, mechi nyingine mpita mlango wa nyuma. Ndio maana wanapewa penalty za nje ya 18. Vizuri, ndio maana wanivalisha bendera. Kumbe wananitaka kama jinsi walivyomtaka Manara. Basi mninunue.
Uko tayari? Uko tayari?
Naongea vitu vya mpira.
Uko tayari?
Waninunue kama nataka.
Uko tayari kwa matimu? Uko tayari kwa matimu?
Eti?
Uko tayari kununuliwa na Yanga?
Na Yanga? Hawana hela. Hawana hela kununua. Hawana hela kununua. Kwa sababu wamebakia maneno tu. Simba tuna maneno ni vitendo.
Wanasema hivi wakati unakuja ulikuwa umevaa sweta afu jezi.
Nilikuwa nimevaa?
Sweta juu afu jezi iko ndani.
Haoni mvua hii. Usi kuna manyunyu. Kuna manyunyu. Hamna. Kuna manyunyu.
Wanasema hivi wao mbona wamevaa jezi na hawajavaa sweta?
Jamani, wala miogo. Unajua miogo anaweka wanga sana mwilini. Wanakula sana miogo hao zimezidi. Unaona bana?
Wanga umezidi mwilini.
Mimi nasema kwamba Simba tuna kikosi kizuri. Kinakubalika. Na ndio maana Simba hata jana uliona mechi ya jana. Zile zingekuwa penalty kwa Yanga zingekuwa penalty. Zile zingekuwa penalty nje 18 kidogo Yanga zingekuwa penalty. Sisi Simba hatutaki. Mechi yetu Simba inaonekana dunia nzima. Unaziona? Na ndio maana Simba ni ya 11 Afrika. Sasa kama mkubwa akifanya vitu ambavyo sio, basi usamana yake wa ukubwa unakuwa una maadili. Unaona bana, sisi tunafundisha, unaona bana. Hawa watu tumewabeba sana hawa. Pointi zetu ni nyingi sana, hawa wana pointi. Sasa hivi tunapata pointi 3 hawa. Unaona bana. Wamepata alama 3.
Unajua nani anaongoza ligi? Unajua nani anaongoza ligi?
Yanga.
Nani anaongoza ligi unafahamu?
Azam. Yanga wauliza wangapi? Si watatu hawa.
Wana mechi 2 mkononi.
Viporo kwani vinahesabika viporo?
Wakishinda hivyo viporo.
Viporo vihesabiki ndugu yangu.
Wakivishinda.
Kachacha.
Kumbe viporo kachacha.
Zinaweza kachacha.
Cha leo cha Kagera.
Nafasi yao ya tatu mpaka kumaliza ligi, mimi nawaambia leo wanakufa goli moja. Anayebisha aje niulize mimi.
Wanakataa.
Wanakufa.
Wanakataa eti.
Wanakataa? Au wako ibara yao ya 9, bisha mpaka ufe.
Ibara ya 9.
Bisha mpaka ufe.
Aise.
Wao wanabisha mpaka kufa hawa. Kuna Yanga kampuni. Pale sasa hivi kuna Yanga kampuni. Pale sasa hivi kuna Yanga kampuni, kuna Yanga asili. Yanga asili ile ya bakuli. Yanga kampuni yenye pesa wale.
Kwa hiyo leo unawaambia kwamba wanakufa.
Wanakufa moja leo hapa. Unaona bana?
Wanakufa moja leo.
Leo wanakufa moja hapa. Wanaopiga yani Kagera wanapiga kwenye uchovu mle mle.
Kwenye uchovu. Kwani wana uchovu?
Kwenye uchovu wana Wametumia nguvu nyingi sana.
uchovu.
Yanga haijawahi kucheza mpira huu na hata ucheza tena.
Mpira ukubali ule mpira Tunisia.
Makamati yale. Mtu Aziz Ki anageuza jezi na Yanga refa anageuza tena makamati yale. Kwanza walikuwa wana hela. Wamefikia kwa Nabi. Walikuwa wana hela kuchukua gesti kule. Wamefikia kwa Nabi.
Kwa taarifa umetoa wapi?
Taarifa tunazo sisi, kwa tuna watu kule Simba. Simba ni pana. Simba popote wapo. Afrika nzima Simba wao wamefikia kwa Nabi, walikuwa wana hela.
Hizo za ndani hizo.
Unaona bana?
Hizo za ndani.
Zunguka leo hii wanasherekea. Leo hii wanasherekea wao kwamba wamepiga wale wa Tunisia. Kumbe Nabi analia dola zimetembea.
Analia na nini?
Analia hela, dola zimetembea nyingi sana sasa hivi mweupe.
Nyie watani mna maneno.
Hatuna maneno, ukweli ndio huo. Hao Yanga anafurahia sasa hivi.
Hayo umeyatoa wapi?
Mwenzao analia, dola zimetembea.
Umeyatoa wapi? Umeyatoa wapi?
Wale watu wanapata penalty, lakini hamna. Nani mwenyewe anashika? Hamna kutenga penalty. Morrison anashika, hamna kutenga penalty. Fei anampiga mtu kichwani na teke. Hamna kutenga. Kwa kuna ndio zimetembea pale.
Lakini umewapongeza au hujawapongeza watani?
Nani Yanga?
Eh.
Tukapongeza wale na mpira gani wa kupongeza wale?
Wamefika hatua makundi.
Kufunga Simba. Tunawaambia kwamba siku akipita kwenye mlango mkuu la kuingilia pale goli sita wanakula zile, tunakumbushia goli sita.
Milango ina shida gani mzee wangu? Milango ina shida gani?
Eh? Kwa kupita wale.
Milango.
Kwa anashinda kupita kwenye mlango.
Milango si mlango tu.
Kanuni inasema kwamba lango kuu ndio timu zipitie pale. Unaona bana? Kwa hiyo hawa waoga hawa hawajawahi kutufunga kihalali.
Mzee, umetoka sehemu gani hapa Mwanza?
Mimi sehemu nikotoka Kirumba hapa.
Ila baadaye utashuhudia mechi yao.
Eh?
Baadaye utakuwepo uwanjani kushuhudia mchezo wao.
Mimi nitakuwepo. Nitakuwepo. Na sitoki hapa leo.
Toki mpaka
Nyesha hata nyesha hapa nasimama kwenye mvua sitoki. Nihakikisha kwamba natoka na pointi 3 Kagera. Kagera lazima natoka na pointi 3. Kwa sababu wanacheza mechi zetu hawa watu. Wana timu pale Singida pale ya Mwigulu. Mwigulu ameleta Aziz Ki pale. Wanafanya mpango wa kuchukua tena wachezaji pale Singida kuleta Yanga huku. Si mechi ya Dar es Salaam, Singida lazima wafe.
Shukrani sana.
Eh?
Shukrani sana.
Asante.